Vibaya.
Kwa nini unasema hivyo?
Muda wake umeisha. Kwa hiyo ameshindwa tena kumweka tena. Bwalya kwa uwezo wake ameshindwa tena kuendelea na Simba Sports.
Kwa shabiki atakayeudhibitishia hichi kitu, Morrison na Aziz Ki tayari ni mali ya wananchi ama ni tetesi ama fununu tu?
Mimi kwa sasa hivi siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu bado halijawa official. Tusubiri kwanza, lakini nalolifahamu ni la Kambole tu. Ukiniuliza kuhusu Kambole nafahamu kwamba Kambole ni mwananchi. Mwananchi aliyekamilika.
Wanasema alifeli South Africa.
Alikuja Simba walikuwa na mchezaji alikuja anaitwa Chepe, sijui nani yule.
Nani?
Kuna mchezaji alikuja akatoka huko na Chikwende. Chikwende alifanya vizuri sana huko, lakini alipokuja hapa akafanya vibaya zaidi na hakuonekana. Huyu ambaye amefanya vibaya, yule ana goli moja, huyu wa kwetu ana goli moja kule, huyu wa kwao Fili ana magoli matatu katika misimu miwili nafikiri. Na hana alichokifanya zaidi ya kuwa na nitaongea mengine nitazidi kukosea, lakini kwa kifupi tu ni kwamba sisi kama sisi tunasema kwamba hawatutishi, tunawasubiri dakika yoyote ile.
Ujio wa beki mpya ambaye anakuja kusajiliwa katika timu ya Yanga, na ili hali katika timu ya Yanga kuna mabeki wazawa, nadhani hii nafasi zinachagiza wachezaji wazawa kutokupata nafasi katika kikosi cha Yanga.
Kwani huoni hata Mayele pia amekuja, lakini kukiwa kuna wachezaji pale ya. Kuna wachezaji pia.
Neno lako la mwisho Mboto kwa mashabiki wa Yanga na wote ambao wanakufuatilia.
Nachopenda kuwaambia tu ni kwamba Yanga kubwa, alafu Yanga ni bingwa.
Yanga ni
Kwa hiyo mtu yoyote anapomuuliza mtu atake kusalimia sehemu, mambo vipi, muitikie tu Yanga bingwa.
Wacha ndo salamu hiyo.
Ndo salamu ambayo itikia salamu kwa staili hiyo.
Nashukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana.
Okay, poa poa.
Poa.
Mboto, swali moja la mwisho mzee wangu.
Ndio.
Hebu niambie, mmemaliza game ligi bila kupoteza mechi inaonekana, na leo mmeshinda. Labda huenda watu wakasema kuna mbeleko hapa.
Mbeleko kwa mipira ambayo iliyochezwa na uwezo ulioonyeshwa na wachezaji wetu. Ukisema mbeleko, tuna haki ya kukukamata, kukufunga hata miaka 20 jela pasipo kukupeleka mahakamani. Kwa hiyo swala la sisi kwamba tumebebwa na mbeleko utaona mwenyewe. Juzi tumecheza na Coastal Union. Nilikuwa natamani kuona juzi tumecheza na Coastal Union mapema kabisa. Kilichokuja kutokea ni kitu kimoja. Coast wamefanya jambo ambalo sijasikia uongozi wa TFF mpaka leo kulizungumzia hilo, kwa sababu Coast waliingia kabla ya muda na wakapanga koni, wakapanga mipira, wakaweka kila kitu, kama mlikuwepo waandishi, kabla ya muda. Yani mechi inatakiwa kucheza saa 2:30, wao wameingia ndani pale saa 12 kasoro. Wao wakaingia ndani na wakapanga koni na kila kitu. Natamani kuona TFF wanalizungumzia hata hili pia. Hao ndo sasa tunaweza tukasema wanabebwa, kwa sababu ukiuliza unaambiwa kwamba ni maagizo kutoka juu. Kwa hiyo TFF ili wawe tuwe na imani nao, wajaribu kutolea tamko lile swala.
Mchezo mwingine wa kiushindani ni wa fainali ambao umesalia dhidi ya Coastal Union. Unaiona Yanga ikitoa tena kombe hilo la FA?
Kombe lililobaki kwetu sisi tunalolitolea macho sasa hivi ni la Mayele na Mpole basi, lakini hili la FA
Hamna shida nalo.
Sio tuna shida nalo, yani hilo tunalo, yani sisi tunalo bado tu kwenda kukabidhiwa tu kombe kule. Muda tu haujafika, lakini yani wepesi kuliko, na unajua mbwa ukimjua jina akusumbue. Yeah.
Wenzenu walisema mnakaa kileleni kwa muda na hatimaye mmeendelea kukaa mpaka mwisho.
Wenzetu nani sasa?
Wapinzani wenu.
Wenzetu kina nani? Wapinzani nani?
Wetu hao sisi.
Yani mpinzani nani? Kwa sababu sisi
Mpinzani wako mjui?
Mpinzani wetu Coast.
Nani?
Bingwa mfululizo mara 4.
Hakuna kitu.
Huyo sio mpinzani. Nani? Simba.
Bingwa corona huyo.
Simba
Bingwa corona.
ni wao mabingwa wa michongo. Sisi ndio mabingwa wa uhalali kabisa, na ukitutazama kabisa tuna deserve kuwa mabingwa. Tuna kila sababu, tuna kila sifa ya kuwa mabingwa tena wazuri kabisa, kwa sababu tumepambana vizuri, zile gadagada hakuna. Aondoke yule mzee nani yule wa TFF, rais wa TFF akiondoka tu pale, basi naamini hata wao pia watamwagikana. Kwa sababu hapa walipo
Neno moja
Kabla ya kuondoka.
wanagombana, wanatamani kuirudisha ile nembo ya Simba, na kama siku mashabiki wa Simba watastuka, itapigika mijitu pale Msimbazi, kwa sababu kuna nembo ile ya Simba wa zamani ambaye alikuwa ameikalia mpira namna hii, alafu wameitoa, kuna mtu ameitoa ile nembo, kaleta ile nembo ya African Lion.
Simba dume. Huyo ndo Simba dume. Sasa kuna Simba jike.
Ile nembo iliyokuwepo hapo ni ya African Lion unayoiona sasa hivi.
Mwenye Simba Simba jike.
Kama wenye akili zao timamu wakikaa wakatulia wakajiuliza maswali, watapata majibu na itaonekana kabisa.
Simba jike.
Bana, kuna michuano ya kimataifa sasa. Mmefuzu na mnaenda kule.
Ehe. Tuongelee huko.
Vipi?
Leo ni
Wenzenu walishafika hatua za robo finali na nyinyi ukiangalia kimahesabu labda sasa hivi mmerudi baada ya muda mrefu kuwa nje. Hii unaionaje? Mnaweza kuvunja rekodi zao?
Nini unasema?
Mnaweza kuvunja rekodi za robo finali mara tatu
Sisi tulishafika huko.
Sisi tulishaweza kufika na tukafanya mambo mazuri na makubwa zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba sisi hatuhofii kuhusu hilo. Sisi tunachokitazama sasa hivi tunaenda kucheza kimataifa na akili yetu yote iko huko, na uzuri kwamba tuna tajiri. Maanake kuna tajiri na mshika mali za familia. Sisi tuna tajiri ambaye ukimtazama yeye ndio anayehusika kwenye utajiri huo na yeye ndio anayeweza kufanya lolote analohitaji kulifanya, na ndio yeye ameenda kulileta hili gari kwa ajili ya kushangilia. Wachezaji wetu watapanda pale juu na nini, sio yale mafuso anayopandaga wao.
Mzee Wamikito Nunu.